Sana. Na vijana umri wenu hapo wa Kichina sio wenzao, wanatembea dunia nzima. Umri wenu tu hapo. Shida ni nini? Rangi? Halo, mzee, una miaka mingapi?
Sasa
Kwa Wachina, yani wewe umeshakuwa bilionea tayari, yuko anatawala masoko ya Kiafrika. Sisi hapa tuko tunakazana na Kiswahili, misamiati ya Kiswahili. Haleluya. Hekima analia. Na wewe uko hapa, wengi wanafikiri wanakuja kupoteza muda. Haujaja kupoteza muda, umekuja kupata hekima. Haleluya. Hekima analia. Anasemaje?
Je, hekima alii?
Je, Hekima alii?
Ufahamu atoe sauti yake
Ufahamu atoe sauti yake
juu ya mahali palipoinuka karibu na njia.
Haleluya. Yaani hapa hapo Mithali. Soma hapo Mithali. Soma Mithali. Soma Mithali mstari wa 14.
8:14. Anasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Anasema, Ndiyo.
Mimi ni ufahamu.
Mimi ni ufahamu. Mimi
Mimi ni ufahamu.
Mimi, angalia vizuri.
Anasema, Mimi ni ufahamu.
Hapa hapo kwenye ufahamu. Mimi ni ufahamu.
Mimi nina nguvu.
Mimi nina nguvu. Haleluya. Ufahamu na nguvu. Haleluya. Ukiona umeanza maisha na mtu leo, mlikuwa mnauza mkaa, leo mwenzako na supermarket, wewe bado uko kwenye kigenge, utofauti wako ni nini? Kuna kitu anajua wewe ukijui. Maka na ufahamu. Na ufahamu ni nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya fedha. Nguvu nini? Nguvu ya kumiliki watu. Nguvu nini? Nguvu ya kuajiri watu. Nguvu nini? Nguvu ya kujua mambo. Halo? Mimi na miaka 5 hapa, ikija kuwa 10, kuna vitu najua kuliko wengine.
Amen.
Niliye mzidi kuna si hapa, si hata ingine, sina haja ya kwenda kwa nabii. Kama kuna mtu namzidi, kuna kitu najua kuliko yeye, na anayenizidi kuna kitu anajua kuliko mimi.
Yes.
Jibu ni hili. Unahangaika barabarani, unahangaika na biashara, kuna biashara, ile biashara hujaijua vizuri. Hiyo ndio nileta hapa nikujulishe baadhi ya vitu. Bwana Yesu sasa anaendelea kusema nini hekima? Kwa msaada wangu wafalme wanamiliki. Kinachofanya watu wengine wao wafalme, wengine wao watumwa. Huyu ana maarifa, huyu ana ufahamu, mtumwa hana ufahamu. Bwana sasa kitakachokutofautisha kesho wewe hapa. Kesho wewe ni mtu mzima. Kesho wala sio muda mrefu. Wewe ni mtu mzima. Haleluya. Lakini kitakachokutofautisha na kijana mwenzako wakati ule wa ujana wako itakuwa ni ufahamu. Wakati wa ujana ulifanikiwa kufahamu nini? Bwana Yesu sasa. Mimi ufahamu huwasaidia wafalme kutawala, huwasaidia. Kumbe kinachomfanya mtu atawaliwe na mwingine amtawale, huyu ni kwamba anafahamu, huyu afahamu. Kwa hiyo kama wewe ni zezeta utatawaliwa. Kama kwa sababu anajua, wewe hujui. Huwasaidia wafalme kutawala.
Kwa msaada wangu wafalme umiliki,
Kwa msaada wangu watu umiliki vitu,
na wakuu wanahukumu haki.
Kwa msaada wangu watu umiliki watu, watu umiliki mali, watu umiliki fedha, watu umiliki maziwa.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Soma 21.
21 anasema, niwarithishe mali wale wanipendao.
Haleluya. Ukiwa na maarifa. Haleluya. Maarifa anasema nawarithisha watu mali. Uko mahali hapa. Uko tayari kwa ajili ya mabadiliko? Usikae kama kijana ambaye huna matumaini. Wewe kutokuwa na matumaini unajikosesha matumaini tu. Lakini kwa taarifa yako, Mungu amejaza dunia hii utajiri. Mungu amejaza dunia hii utajiri. Nikiwaambia hivi watu wananiangalia hivi, alafu baadaye sema kweli bwana. Hakuna kisichowezekana.
Duniani hapa hakuna kisichowezekana. Kwa nini hakiwezekani? Kwa sababu hujui. Usiojua sawa na nini? Na usiku wa giza. Unatembea tu. Sijui ni msomi, sijui ni mbea, unapapasa papasa. Kwa sababu umemkataa nani? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako uko mahali hapa siku ya leo unahitaji kubadilisha ufahamu. Inawezekana tukabadilisha ufahamu wako. Haleluya. Yes. Sasa nikukaribishe. Hiyo ilikuwa na utangulizi kwanza, topic ya kwanza. Chukua kalamu yako, sikiliza kwa makini, taratibu. Nitakapokuacha unanyosha mkono, unauliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe usitaka ufahamu hata notebook kuja nayo. Au leo ulikuwa ni kuimba. Chukua notebook yako na kalamu yako. Atakapokuwa point, andika point. Utakapoona kuna point ya maana, iandike hiyo point. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wewe mtafasiri, simama. Chukua mic hapa. Utakuwa unaning'inia hapa. Au kaa tu, kaa relax. Tukuone na wewe uwezo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mrekodi vizuri sana, itasaidia watu wengi. Itasaidia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Topic yetu ya kwanza inasema,
Our first topic, it says,
kwa nini hutokea utofauti
why comes the difference
katika maisha ya watu?
To the life of the people?
What makes differences among the people's life?
Ni nini kinacholeta utofauti katika maisha ya watu?
Nini?
What?
Haleluya.
Amen.
Mimi hapa unavyoniona
Him there, the way you see him,
ni mtu mzima,
is the old,
lakini nilikuwa kijana mdogo kama wewe.
but I was the young the way you are.
Hello.
Amen.
Lakini nikirudi nyuma,
But when I come back,
kuna vijana, mimi nimesoma private tangu primary mpaka form 6.
To me, I learned from the private schools.
Nilibahatika kuwa kwenye shule nzuri.
It happens to go to the good school.
Nilisoma seminari.
I learned the seminary.
Lakini tulipata elimu nzuri,
But I got a good education
Walimu walitutendea haki.
And teachers did well.
Hello?
Amen.
Sasa lakini tulivyokuwa wote pale,
And then we were there all.
leo tuko tuna tofauti.
Today we are the differences.
Nikiangalia wale wanafunzi wenzangu
When I see those
niliosoma nao,
my fellow that we learned with them,
tuko kwenye madaraja tofauti kabisa.
We are in different classes.
Baadhi ya wanafunzi wenzangu,
Some of the students,
ninachokwambia leo na utakuja kusimulia baadaye, ndicho kitakacho kutokea wewe.
what I'm telling you today, and you also tell That's what will happen to you.
Miongoni mwa wale wanafunzi
Among those that we learned, together,
niliokuwa nao, baadhi wachache sana ni watumishi.
Some of them, they are workers.
Hata na sisi baadhi ya watumishi
And then we also, we are the workers.
bado tuko kwenye madaraja tofauti.
Still we are in the different classes.
Kuna wenzetu wengine
There is some of us, they are in the other parts.
wako wizarani, kuna wenzetu wengine ni wafanyabiashara, tena biashara ya kutoka nje ya nchi.
There is some of us, they are businessmen from other countries.
Kuna wenzetu wengine wanamiliki magari kama Range Rover,
There is some of others, they have a very good vehicles like Land Rover.
lakini kuna wenzetu wengine
But there is others of us, they don't have even a motorcycle.
hata pikipiki hawana, ingawaje tulisoma shule moja, walimu wetu walikuwa ni wale wale, nchi yetu ni ile ile, tulikula chakula kile kile.
But we were together in the same school. Our teachers, they were the same, Our country is the same. We ate the same food.
Najiuliza swali, utofauti ulitokana na nini?
But I'm asking myself, where is the difference? What make us to have that difference?
Kitu gani kinafanya utofauti katika maisha ya watu?
What make difference to the life of the people?
Kwa nini hao wanaonekana kuwa juu au wanakuwa chini?
Why others are happen to be up and others down?
Kwa nini wengine wanashinda maisha, wengine wanashindwa maisha?
Why others are stepped down for the life to the life and others up to the life?
Kuna wanaopata jua, wasiopata jua.
There is some of them who are getting sun and others are not getting sun.
Kuna wanaopata mvua ambao hawapati mvua.
There is some others that are getting rain and others are not getting rain.
Kuna wanaoishi lakini si nchi ni moja.
There is some that are, but the country is the same.
Alafu wengine
And then others,
unakuta wanakuwa na mama mmoja na baba mmoja,
you get that they have one mother and one father,
lakini bado kwenye maisha yao unakuwa tofauti.
but in their life they have difference in the
Wengine wamezaliwa siku moja ni mapacha,
and others are born together and they're twins.
lakini katika ukubwa wao bado unakuta bado wana utofauti katika maisha.
But to their grown but get that they have difference in their life.
Kitu gani husababisha utofauti katika maisha?
What make that difference to their life?
Umewahi kujiuliza swali hilo?
Have you ever been asked yes that question?
Nimekuja leo kufungulia hilo swali.
Let me tell you today that if you get that the answer of that question, you'll start the difference.
Ukipata majibu ya hilo swali, utaanza kuwa tofauti.
Amen.
Halo, simama.
Hello. Stand up.
Unaweza kukumbuka watu uliokuwa nao?
You can remember the people that you had when you were growing.
Kwa nini mnatofautiana kwenye maisha?
Why do you have difference in the life?
Nadhani kwa sababu kila mtu ana ufahamu wake.
Kwa sababu
Kila mtu ana ufahamu wake.
unafikiri alikuwa anakuwa kwanza darasani ndio ana maisha bora kuliko wote?
Do you think that who was in number one in class he has a good life?
Halo, kwa nini watu tofautiana?
Hello? Why people have difference?
Hata kama ni waimbaji,
Even if they are singers.
leo unajifunza kuimba,
Today you are practicing on singing.
utakuta wawili wanakuwa star,
Others are being up.
wengine wanabaki.
Others are remaining.
Kwa nini hao wabaki?
Why others are remaining?
Mwalimu alikuwa mmoja,
And the teachers was one.
wote kama walikuwa wanalipa fee ilikuwa ni ile ile.
And the fee was the same.
Kwa nini huyu anakuwa star?
Why that one is
Kwa nini huyu anabaki?
But why this one is remaining?
Watu wengine wanafikiri,
Other people are thinking,
wengine wanaendelea kwenye maisha kwa sababu wamebarikiwa sana, they are so gifted.
others are prospering in their life because they are blessed in their life.
Sio kweli.
Not really.
Kama ndiyo sababu, ni sababu ndogo sana.
If that is the difference, but that difference is very small.
Mnanielewa vizuri?
Are you understanding me good?
Sio kwa sababu mtu amebarikiwa sana, amepewa akili sana.
It is because not has the knowledge so much.
No, no, no. Ndiyo sababu zinaweza zikawa nyingi.
That is the only problem that has can be more than that.
Kwa nini hao ni maskini
Why this one are poor
na wao ni matajiri?
and this one are well?
Kwa nini hao wamefanikiwa na hao hawajafanikiwa?
Why this one are prosperous and this one are not has no?
Kwa nini huyu ameinuliwa na huyu amedidimizwa?
And why this one is up and this one is down?
Kwa nini huyu ni maarufu na huyu ni duni?
Why this one is powerful and this one is not powerful?
Shida ni nini?
What is the problem?
Haleluya.
Amen.
Na wacha muda ili mwanze kuchekecha.
That one that the question that I'm giving you.
Kwa nini uko hivyo?
Why are you like that?
Jaribu kuchekecha.
Try to find out.
Chekecha.
Find out.
Chekecha.
Find out.
Kijana mzuri
A very young man
ni yule ambaye anaweza akawa anajiuliza maswali.
is who can ask himself questions.
Na pengine inaweza ikawa na kutusababisha uwe tofauti na wengine.
Or some of things that can make you to be different with others.
Unaweza kuwa unajiuliza maswali ya kujichallenge kwenye ufahamu.
You can be asked yourself from your mind to ask, to know from your mind.
Kwa nini kijana wa Kichina wa umri wangu au unaomzidi
Why China's the same age is above you
anakuja hapa Tanzania
Comes here in Tanzania
tena anakopa kwenye benki zetu, halafu kazi ni zetu, Hizo kazi anazichukua, alafu anamwajiri kijana wa Kitanzania, alafu anamsimamia.
and he borrows from the banks, and then the jobs are ours. At the same jobs and then he employed the same Tanzania, And then he is the head.
Hela ni zako, kazi ni yako, benki ni zenu, nchi ni yenu, lakini kijana mgeni anakuja na kusimamia.
The money is yours, the job is yours, bank is yours, the air country is yours, but the visitors Is the head of you.
Natamani ningekuwa na vijana wachache ambao wanaweza kupata challenge hii.
I feel like having such young men that can have that challenge.
Leo sijaja kuhubiri, leo nimekuja kufungua.
Today I have not come to preach. Today I've come to open you.
Haleluya!
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bless the Lord.
Nani amepata jibu? Tofauti kutokea wapi?
Who has got the answer? Who has got the answer on that?
Maki sisi,
Because us,
mimi nakumbuka nilivyokuwa bado darasani,
I remember when I was in class, I thought all of us can be up.
nilifikiri wote tutainuliwa, nilifikiri katika ukubwa wetu wote tutatajirika,
I thought that after to our growth, We can be very prosperous.
nilifikiri wote tutakuwa maarufu. Nilifikiria hivyo na nilikuwa na sababu ya kufikiria hivyo, kwa sababu tumesoma, tumefundishwa, walimu wale wale, chakula kile kile, muda ule ule.
I thought that. And I had the because we have learned, we have been the same the same food, The same time.
Kwa nini nilifikiri wote tutainuliwa, wote tutatajirika, wote tutapata utukufu, Lakini ilipokuja maisha, Sikukutana na hicho kitu.
Why I thought all of us, all of us, all of us we can be blessed. But when I came to the city, I didn't saw that.
Nilianza kufanya research.
I start doing Research.
Why?
Why?
Halo, halo, uko mahali hapa?
Amen. Amen. Are you here?
Uko mahali hapa?
Are you here?
Okay. Today I have three topics.
Leo Nina
Topic ya kwanza
the first topic,
inatoa majibu haya.
It has these answers.
Hata ya pili inatoa haya majibu.
Even the second, It has the same answer.
Hata ya tatu inatoa haya majibu.
Then the third, It gives us the answers.
Unapaswa kusikiza kwa makini.
You have to think carefully.
Hizi topic tatu zinajibu hili swali.
These three topics, They have these answers.
Nimezitenga, nimezigroup katika topic tatu.
I have categorized them into three topics
Inaeleza maneno ya kawaida kabisa ili uweze kuelewa.
That gives out the answers that you which you can understand.
Alafu ukitoka hapa
And then from there,
utakuwa mtu mwingine,
you'll be a different person.
Utakuwa na mawazo mapya.
You'll have different knowledge.
Ngoja nikupe siri.
Let me give you the secret.
Kwa mfano, unajua upako unapatikanaje?
For example, yes.
Unajua upako unapatikanaje?
Do you know how the
Upako unajua unapatikanaje?
Unajua upako unapatikanaje?
Nguvu za Mungu unajua zinapatikanaje?
The strength of the Lord, do you know how it comes?
Siku moja nilikuwa na siku za zamani
Once
nilikuwa nikifunga sana na kuomba.
I was close so much by praying That I thought that I could do many big things.
Nikifikiri kwamba nitafanya miujiza mikubwa. Nikakuta kumbe sio ndio.
I got that that is not the way.
Siku hizi nakuwa.
But nowadays I'm growing.
That's why you can see me somehow.
Ndio maana unaweza ukaniona mimi hivi kama jinsi nilivyo.
I am in my clothes. Zamani
But those years,
hata nilikuwa siko kwenye nguo zangu.
But I was not in that wearing.
Halo, nilikuja kugundua kuna watu wanafunga na kuomba siku 14 juu ya mlima,
Amen. I came to realize there is some of the people that are not eating,
but they remain the same.
Wanabaki hivyo hivyo.
Haleluya.
Amen.
Kufunga kuna sehemu yake na maombi yana sehemu yake, lakini nilikuja kugundua
Closed has the na prayers has its his part. But he came to realize
ufahamu na kile unachokifanya
knowledge now what and what we are doing, that is the income of the
ndio chanzo cha upako, ndio chanzo cha upako.
That is that
Knowledge is the source of power of God.
Kwamba hekima ni nguvu, ni chanzo cha Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu unapojua Mungu anafanyaje kazi,
God, how God Works.
Sayansi ya Mungu inaendaje?
Science of the Lord, it goes how it goes.
Ndipo Mungu anapoanza kutembea.
That is when God comes to you.
Ndipo Mungu anapokupa funguo.
That is when God gives the key.
Ndipo anapoweza kuponya kansa.
That is when you work That is when you can heal the He's waiting you.
Ndipo anapoweza kuyeyusha uvimbe. Anakusubiri uelewe. Tofauti wangu mimi na wewe sasa hivi.
The difference between me and you now, It is not onto God, the strength of the God.
Hauko kwenye nguvu za Mungu. Uko kwenye unajua nini.
It is on the what you know.
Sababu nilicho nacho nishakupa.
Because what you have, you have already given you.
Ila unajua nini?
But what do you know?
Knowledge matters much.
Hekima, Hekima inafaa zaidi.
Knowledge. Ufahamu ufunguo wa vitu vingi. Halo.
Amen.
Ufahamu ufunguo wa vitu vingi.
Knowledge is the key of everything.
Mfanya biashara ambaye hana ufahamu
The businessman who knows that he can reach so far.
atafika mbali, Ndiye atapata chakula,
Yes, he can get the food.
Atapeleka watoto shule, Maisha yataishia hapo.
He can take the children to school. Their life will end there.
Sio kusudi la Mungu aliyo.
But not is not the necessity of God.
Mungu amesema tuitikise dunia.
God says that to
Mungu amesema tuitikise anga.
God says this.
Mungu amesema tuitikise ardhi.
God says
Mungu amesema tufanye bahari ichanganyikiwe.
God says that's what we the earth.
Wewe unaishia tu kupeleka watoto shule Kayumba. Alafu unasema ha.
And then you say that okay.
Amina baba.
Sio kusudi la Mungu.
It is not the necessity of the God.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tutengeneze vitu viruke juu ya anga.
God wants us to make things to be up on the air.
Vijana wa Kiafrika mnanisikia?
Young men of Africans, did you hear me?
Haleluya.
Amen.
Sasa topic ya kwanza, topic ya kwanza.
Yes.
Kwa nini watu tofautiana?
Why people get differences?
Na atakaye nisikiza vizuri leo Baada ya mwaka mmoja atakuwa amekuzidi kwa mbali.
And who will hear me well? And from after one year, will be very far from you.
Atakuwa amekuzidi kwa mbali.
He will be very, very
Kwa sababu atatoka hapa na kitu.
Because he moved from here with something.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Topic ya kwanza inasema kushindwa kuchagua.
First topic, it says
Kushindwa kuchagua. Najibu swali la kwa nini kuna tofauti kwenye maisha ya watu.
Not knowing how to choose.
Kushindwa kuchagua.
Not knowing how to choose or to select.
Kushindwa kuchagua. Namba moja.
The first one.
Namba moja.
The first one.
Kwa nini watu tofautiana kwenye maisha?
Why people the difference In their life?
Topic ya kwanza ni kushindwa kuchagua. Hello?
Amen.
Mungu amejaza dunia hii utajiri.
Good God has fulfilled with wealth in this world.
Haleluya. Dunia hii utajiri. Mungu amejaza dunia hii vitu vingi na vizuri sana. Halo? Lakini vitu vingi vizuri sana, utajiri mwingi, lakini kuna upinzani wa vitu hivi vizuri na vitu hivi vingi na utajiri huu. Vibaya vinafunika hivi vitu vizuri. Ndio maana mpaka sasa unasema Mungu amejaza dunia hii utajiri na vitu vizuri, unasema viko wapi? Viko wapi sasa? Kuna nguvu imevifunika, kuna nguvu imevificha. Jukumu lako leo, nataka nikufungue macho uvione hivi vitu. Leo nakujulisha tu, mpaka nitakuja kufundisha somo la kuona, namna ya kuona vitu tunajitegemea au tusi. Haleluya. Kwa sababu ndio kilio cha Mungu. Elisha anamwambia Eliya, nipe maradufu ya roho yako. Eliya anamwambia Elisha, ukiona utapata, usipoona ndivyo imeondoka. Mungu Yeremia, unaona nini? Anataka kumuona Yeremia kama anaona vyema. Halo? Yeremia akasema naona mti. Almond tree. Akasema unaona vyema. Sasa wewe unaweza kumiliki na kutawala. Halo? Hatuishi kuona katika roho. Tunabidi tuone mali hizi, tuzione fursa hizi, huu utajiri ambao Mungu ameujaza dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu haviwezi kuonekana hivi hivi. Kuna nguvu kinzani. Hivi vitu ambavyo Mungu anasema nimefanya hivi. Ukisoma Mwanzo mstari wa 31, nisome hapa. Mwanzo mstari wa 31. Mungu mwenyewe anasema. Mungu aliwahi kuwa muongo? Eh? Watu wanafikiri Mungu ni muongo, ndio maana tukiponya watu, watu wanasema wanalalamika. Hamna mtu gani huyu anaponya watu? Mungu anasema mimi watumishi wangu inabidi wapone. Tukiponya watu wanasema ni Freemason. Maka hao wanamfanya Mungu kuwa ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasemaje Mwanzo 31?
Mwanzo 31 ngapi?
Mwanzo 1:31.
Mwanzo 1 mstari wa 31.
Ndio.
Neno la Mungu anasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama Ni chema sana.
na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Nikuulize swali, Mungu ni mwongo? Hivyo vyema sana alivyofanya viko wapi? Unaviona? Hata kama Mungu ameweza kuwa mwongo, lakini wewe Mungu anasema tazama kila kitu alichokifanya, akasema ni chema sana, kinastahili kumfanya mwanadamu awe na raha, kinamfanya kumfanya mwanadamu astarehe juu ya uso wa dunia. Lakini leo ni starehe, ni machozi. Halo? Tusipovijua hivi mapema, tusipokuandaa mapema ukajua, ukubwa wako utakuwa ovyo ovyo. Tusipokuambia mapema vitu hivi ukavielewa na vikajaza ufahamu wako, ukubwa wako utakuwa wa ovyo ovyo, na wewe utazaa watoto wa ovyo ovyo, na watoto watazaa watoto wa ovyo ovyo. Halo? Kwa hiyo kuwa makini sana. Hakuna muda mwingine, muda ni huu wa kuweka taarifa sahihi kwenye ufahamu. Ukikosea muda huu kuweka taarifa sahihi kwenye ufahamu, usitegemee kufanikiwa. Huwezi ukapata usichokijua. Mpaka lazima ujue. Huwezi. Huwezi hata ungefanyaje. Na ndio sisi watu kufeli, na ndio sisi watu kutofautiana kwenye maisha. Huyu anajua, huyu hajui. Halo? Huyu anajua, huyu hajui. Nina vijana wengi hapa, tangu nilipokutana nao wakajua. Na leo sio wenzao. Huyu hata kiwanja alikuwa hana mpango, hata ndoto alikuwa hana. Huyu hapa. Simama. Sasa hivi umekaa na mimi muda wake. Nakumbuka mwaka jana muda kama huu tulikuwa wote. Kuna jaribu translate kama huu. Haleluya. Wewe mwaka jana wakati nafundisha ile masomo, ulikuwa na hata ndoto ya kununua kiwanja. Leo umejenga nyumba.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kupata usichokijua, lazima kwanza ujue kwamba haki yangu ni hii, halafu haki yangu inapatikana hivi na hivi.
Amen.
Ndipo mchezo ulipo. Ndipo mchezo. Ukijua kweli, ukijua kama sio masiara, hapo ndipo mtihani mkubwa ulipo. Huwezi kujua, huwezi kupata usichokijua. Huwezi kupata usicho
kijua.
Ndio maana watoto wa wanasheria wengi wanakuwa wanasheria, watoto walimu wanakuwa walimu, sababu mtoto anajua mwalimu hiyo kazi, kwa sababu anajua. Mtoto wa daktari anakuwa daktari kwa sababu amesikia baba udaktari, udaktari, kwa sababu amejua udaktari ndio kazi, kwa sababu amejua akiwa mdogo, na yeye mwisho wa siku anakuwa daktari. Katika udogo wako wewe unajua nini? Ili tuone mwisho wako. Mtu anaweza hata bila kufumba macho kumsikiliza Mungu, unaweza kutabiri maisha ya mtu kwa kila alichokijua. Maana najua kanuni moja inasema huwezi kupata usichokijua. Hakuna kitu kitakuja kwako kinajileta kizuri. Mimi hapa nichukue. Mpaka ukijua na ukitafute kilipo. Na ujifundishe namna ya kutafuta. Tuko pamoja?
Unaweza kufikiria hapo tunapoteza muda, ngoja aongee tu mzee aongee. Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vibaya vinafunika au vinaficha vitu vizuri. Vitu vibaya vinaficha vitu vizuri. Ndio maana tunajiuliza hivi, Mungu anasema dunia amejaza mazuri, amejaza dhahabu, amejaza miti mizuri, amejaza matunda, amejaza nini, amejaza watu, amejaza malaika. Hivi vitu viko wapi? Mbona tunakufa na njaa? Mbona tunakufa na umaskini? Hivi vitu vimefichwa. Vimefichwa. Na vimefichwa kiasi kwamba usije ukajua kwamba vipo. Ulichokaribishwa, dunia ni ngumu, ndicho kilicho kwenye ufahamu wako. Mambo hayawezekani, ndicho unachokijua. Hakuna aliyekwambia kwamba vitu ni rahisi, kuna hiki haviwezekani, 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 ni vigumu, ni vigumu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu wengi wamejaa malalamiko kwa dunia ni ngumu, unahitaji kuonyeshwa. Hallelujah. You have to see in order to possess. In order to possess, you have to see. Ili umiliki lazima kwanza uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hakufeli ndoto yake. Yusufu hakufeli hata kama mke wa Potifa alikuwa mrembo sana. Biblia inasema, ukisikia Biblia inasema yule mwanamke alikuwa mrembo, alikuwa mrembo kweli. Haleluya. Na Yusufu alikuwa ni kijana ambaye amejitosheza kufanya mapenzi. Haleluya. Lakini Yusufu alijua ndoto yake ni kuwa ikulu. Kwa nini Yusufu alijua? Na akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu nikimtenda Mungu dhambi nakoenda sitafika. Kwa nini Yusufu aliweza kustahimili mikiki mikiki ya Potifa, ya mke wa Potifa? Halo. Kwa nini aliweza kustahimili hiyo mikiki mikiki na hivyo vishawishi? Na kwa nini aliweza kustahimili kile kifungo? Yusufu alijua kwa sababu alishaona. Alishaona kile Mungu alichomtunzia. Alikuwa nacho. Yaani Yusufu alikuwa anajiangalia kwenye kioo, anaona lakini Mungu alichompa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yusufu asingemshawishi kufanya vinginevyo. Kwa nini unafeli njiani? Kwa nini unapotea? Hujui unakwenda. Hujui. Yusufu aliona, kumbuka, aliona mwezi na jua na nyota vinamwinamia. Akasema, okay. Aliona. Haleluya. Lakini haikuishia hapo. Akaona miganda 11 inainamia mganda. Kwa Yusufu alikuwa anajua anakoenda. Alikuwa anajua anachokitafuta. Alikuwa anajua anachokitafuta. Kwa nini unakuta vijana wako hivi? Yaani kijana ana miaka 15 anaweka jita hapo nadhani mzee wa miaka 30. Hajui anakoenda, hajui, hajui, hajui. Ni giza nene. Ni giza nene. Ni giza nene. Atajuaje? Nani wa kumwambia? Kanisani aende. Hata akienda ataenda kwenye dini. Dini ni kutoa sadaka, kuimba nyimbo, kwaya moja, Jumapili nyingine. Yesu alikuwa samaki zinalioka katika katika, alilisha wanafunzi mikate, wakabaki vikapu 12, twende nyumbani. Alifanyaje? Mikate mitano. Haleluya. Na samaki wawili wakala watu 5,000. Haya kuhusu. Yesu ni mtenda miujiza kivipi? Sasa unaweza ukanisikiza siku ya leo? Kwa hiyo angalia huyu nabii Elia. Elia alikuwa na Mungu ndani yake. Anamwambia Elisha, unataka kuwa na maradufu ya roho yako? Haleluya. Unapata kuna kitu inabidi uone. Sharti ni kuona tu. Sio kwenda mlimani kuomba. Sio kwamba uniletee sadaka. Nahitaji uone.
Hicho unachokitaka. Ukishakiona basi mchezo umeisha. Hello? Kwa sababu utachagua kitu sahihi na utaanza kutembea na maono sahihi. Lakini usipoona utapotea. Utachagua vitu ambavyo havichaguliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tangu utotoni wanaona vitu vibaya kwa sababu vibaya vimefunika vizuri. Hivyo unahitaji kufundishwa namna ya kuona vitu vizuri. Haleluya. Mashujaa wengi walifanya vitu vikubwa na kuishi maisha ya juu. Walikuwa watoto, vijana na hatimaye watu wazima. Haleluya. Walipoona vitu vizuri, haleluya, walipoona vitu vizuri duniani hapa wakachagua kimoja wapo. Na mashujaa wanawasikia. Haleluya. Walikuwa watoto wadogo, walikuwa vijana, wakawa watu wazima. Ukimsikia Rais wa Tanzania Benjamin Mkapa alileta mabadiliko mengi Tanzania, mtajie tu hao Tanzania watu. Alikuwa mtoto. Tena unajua bado alikuwa mtoto, alikuwa mtoto yatima, alilelewa kituo cha watoto yatima. Alikuwa duniani hapa aliweza kuona vitu vizuri vingi, lakini akachagua kimoja na akastiki na hicho mpaka akawa mkuu wa nchi. Waliokuwa na baba na mama na wakashindwa kuwa wakuu wa nchi. Sio kwamba alikuwa na akili kuwazidi wote, no, alichagua. Alichagua uongozi, akasomea uongozi, akaishi uongozi, mpaka akawa kiongozi. Hakufanya biashara, yeye alidili na uongozi. Maka ndicho alichoona duniani humu, dunia iliyojifunua, akaona biashara, akaona ualimu, akaona unasheria, akaona uvuvi, akaona uongozi, akachagua uongozi, akaweka tiki. Alivyochagua haikujalisha yeye alizaliwa, alilelewa kituo cha watoto yatima, yeye haikujalisha. Maana sana baba yangu maskini, afadhali una baba maskini. Yeye hata baba maskini hakuwa naye. Acha tu nonsense. Najua baba yangu ni maskini, tumezaliwa kwenye ukoo maskini. Afadhali una ukoo maskini. Yeye hata kwa ukoo maskini hakuwa nao. Completely yatima. Kituo cha watoto yatima. Lakini kwa sababu alichagua akawa rais wa nchi. Unakuwa imani mapema uweze kufanya uchaguzi mzuri. Dunia ina vitu vingi. Haleluya. Lakini tukifungua macho, utaanza kuona vitu vingi vizuri. Utaanza kuona sasa. Sasa wengine wanapopotea wanachagua vyote. Yaani sasa mwalimu anakupa swali. Rais wa kwanza wa Tanzania ni nani? A. Nyerere. B. Kikwete. C. Samia. A. Kalindu. A. C. Wote. Huyo anakupa 0 plus 0. Bwana sasa. Haleluya. Haleluya. Hajachagua. Watu mashuhuri, watu waliotikisa dunia walifanikiwa kuchagua. Halo. Angalia historia ya Mwamposa ambaye akija hapa na serikali yenyewe inachanganyikiwa na tikisika mpaka anakisia wewe na usalama. Halo. Walikuwa wengi. Alikuwa mchungaji hapa anasema alikuwa anatrainiwa na Mwamposa. Yeye ana kanisa la watu 70, Mwamposa kwa dunia nzima. Nini kilitokea? Alichagua. Inawezekana huyu alikuwa kwenye uchungaji, na vibinti viko kidogo vinachagua, anachagua uchungaji, anachagua na vibinti vyote anachagua. Lakini mtumishi akija anajifanya Bwana sasa ni kijana mzuri huyu. Alichagua vyote. Mimi nikiangalia tu, wasije kaniambia unajua alikuwa na talent kubwa. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Ulichagua vyote. Huyu akachagua kimoja. Kuchagua kuna maana kubwa.
Kuchagua kuna maana kubwa. Utaelewa utakavyoendelea kueleza. Haleluya. Kwa sababu ulimwengu wa roho unapaswa unasubiri ukujue wewe unataka nini. Kwa sababu haleluya, wewe hivi, wewe ukipiga mguu wa kwanza hivi, wa pili utajua nani ameunyanyua akauleta mbele. Hii ni siri ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapolala, Bwana asifiwe sana. Huwa wanakuja walinzi wa zamu kwenye kituo chako. Sasa wakikuta ni zigzag wanaondoka. Wakikuta kuna program, kuna mpango, kuna chaguo, kuna kitu kiko hapa, wanaanza kukuelekeza, wanaanza kukuwekeza, wanaanza kukuwezesha. Unaona hapa mfano hapa. Wakikuta wewe umechagua kujenga kanisa la majani, watakuonyesha majani yanapatikana wapi. Yes, nimeota bwana. Yeye nimepita hapa nifanye hivi. Halo? Usiogope kuchagua ili mradi nitakufundisha kwa tunachaguaje. Usiogope kuwa specific. Ulimwengu wa roho haujakutendea, haujakutapikia maraka, haujakufanya kuwa mtu mkuu kwa sababu hujaeleweka mpaka leo. Ndicho nawaambia mabinti zangu. Wewe una wanaume watano. Haleluya. Wewe mwenyewe umeshindwa kuchagua, unataka nani akuchagulie? Malaika Gabriel. Sio kazi ya malaika Gabriel kukuchagulia mchumba. Bwana asifiwe sana. Halafu Mungu na machozi na mafua unalia yameisha toka. Acha unafiki. Haleluya. Wanaume wenyewe ulionao ni watano. Haleluya. Sasa yupi wewe? Amina. Utabaki hivyo hivyo mpaka utapigwa na dagadala mpaka miaka 50. Mpaka miaka 50. Na utaamua kusema ah, ngoja tu nijenge niishi hivyo hivyo. Kuolewa siku hizi ni kugumu, sio kugumu, watu wanaolewa kiasi. Nenda MCC pale. Kila siku ule ukumbi umebukiwa. Watu wanafunga ndoa. Kwa nini ni vigumu? Hujaeleweka katika ulimwengu wa roho. Hujachagua. Maandalizi ya moyo, jawabu hilo neno sio mtani, sio utani. Wewe chagua, wewe chagua. Wewe eleweka, wewe eleweka. Mengine yanakuwa ni ya Mungu. Halo. Lakini mpaka hapo hujaeleweka. Wewe ni kupiga kelele tu mbele za Mungu, ni kumpigia Mungu kelele kila siku. Unachopiga kelele kijui. Ni Juma ni Abdalla ieleweke. Abdalla akija karibu, Juma akija karibu. Bwana sasa sana. Hujaelewa. Utalia sana, utachelewa sana, utaona Mungu hawezi, kumbe umekosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida umekosa maarifa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini Abdalla amekuwa juu ya Juma? Abdalla alichagua na ulimwengu wa roho ukajua. Abdalla anahitaji uongozi. Abdalla anataka kuwa mtumishi. Abdalla anataka ni mfanyabiashara. Ulimwengu wa roho ukajua. Hata sadaka zake zinaongea biashara siku zote. Hata nabii akitangaza upako maalum, mafuta maalum, anasema biashara. Hata ikiwaje anasema biashara. Wewe leo biashara, kesho unabii, kesho daktari, kesho msanii. Halo? Kinachofanya watu kutofautiana kwenye maisha au ueleweki. Ukiona mfanya biashara unatamani biashara. Haleluya. Ukiona watu wanachumbiana unatamani na wewe uolewe siku hiyo. Haleluya. Ukiona nabii anatoa unabii unataka na wewe uwe nabii. Not like that. You will obviously fail. Bila shaka utashindwa maisha. Asa, mcheke nabii. Unatamani kuisha unabii. Unaona yes. Na unaanza kuona na kuona na. Alafu nataka siku hiyo hiyo na wewe unabii uanze kufoka. Haujui kwamba huyo Nilianza miaka iliyopita mingi. Mimi niliwahi kupotea kwenye maisha. Nilipotea nikaacha hiki. Nilikiacha. Mpaka leo nasikitika miaka niliyopoteza. Leo ningekuwa natikisa dunia. Nisingepotea katikati ya kidogo. Maka niliona wafanyakazi wa serikali na nikatamani wafanyakazi wa serikali nikae hivi. Mishahara inakuja hata inaenda wapi? Lungi namba. Lungi namba. Lakini shangaa nilivyoingia kwenye chaguo sahihi. Hata kile kwa kanisa sasa kanisa imepona. Niko kwenye roho.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Na kitu ningefanya miaka 20 iliyopita, leo ningekuwa wapi? Sikufanya makosa.
Amen.
Stick, unajua umechagua nini mpaka sasa. Usipoteze muda kwa sababu ndoto inahitaji muda, tembea nayo kwa muda. Utembee nayo kwa muda ili idhihirike baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kwa nini nasema nilipotea katikati? Nikiwa high school niliwahi kujiita askofu mkuu. Nilikuwa rafiki yangu anaitwa Daniel, sasa hivi ni mwanasheria. Yeye alikuwa askofu msaidizi, mimi ni askofu mkuu. Alafu tukatengeneza nini? Kanisa moja linaitwa God Alone. Kwa inaitwa God Alone. Alafu God Alone. Alafu na tukawa tunasalimiana na hiyo ndio kwa salamu, alafu ndio jina la kanisa. Haleluya. Alafu tukasema God Alone, alafu tunajibu the reality in the Bible. Ukweli katika Biblia. Shule nzima tukaiteka. Form 6 nilikuwa pale Somatiko. Shule nzima tukateka form 6 mpaka form 1. Kwa hiyo sisi sawa, Walutheri wanaenda kivyao, Waislamu wanaenda kivyao. Sisi tulikuwa na darasa letu. Askofu mkuu na askofu msaidizi. Haleluya. Darasa lilikuwa linajaa wote, shule yote inakuja kutusikiliza. Alafu tukitoka pale tunacheka. Tunakaa tunatuamini. Askofu. Haleluya. Askofu, lakini unamtumikia Mungu unataka sadaka. Askofu vipi? Na sadaka inahitajika askofu. Kitu gani? Sasa kwa tunafanya masiara. Ni utundu wa wanafunzi. Kumbe ndivyo Mungu alikuwa anaongea.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyokuwa anaongea. Kitu gani kwa kinatufanya tushawishi shule nzima hii? Sasa wakaanza kupiga kelele, maka nini ndio. Na sasa watu hawa ndio wa nini? Wakatushiriki kwa mwalimu wa dini. Lakini watu je wao wanakuja hivi. Alafu tukawa tunahubiri, huyu akihubiri tunajua na translate. Sasa wanafunzi wanafurahia hiyo. Pokea. Yeah. Shule ikawa shida. Kwa hiyo walimu walikuwa wanataka kupitisha kitu chao kizuri, shule ikielewe. Kuna siku moja shule iligoma kwa sababu walitupa chakula kibaya. Haleluya. Katokea mgomo mbaya mbaya sana. Kati ya nakumbuka walitaka kumuua headmaster. Walipiga nyumba yake akawa nyanga nyanga. Haleluya. Hivi walibidi watuone maaskofu. Maana tulikuwa tunasikilizwa. Sasa askofu amesema. Sasa tunajiuliza, hao wanafunzi walikuwa wajinga kiasi kwamba walikuwa wanajua kwamba tunafanya utani. Kumbe ilikuwa ni utani, lakini sio utani.
Oh yes.
Ulikuwa ni utani katika kweli.
Powerful.
Sasa nilivyosoma chuo nikamaliza, nahitaji hela bwana. Huyo hela nilipata. Mshahara ulikuwa unaingia, niambie ulifanya nini? Ilikuwa longi namba. Ilikuwa longi. Mpaka nilivyorudi kwenye chaguo sahihi. Haleluya. Ndivyo nasema, kumbe maisha kweli. Kumbe naweza kununua gari. Kumbe naweza kupanda ndege. Kumbe.
Chapie Bwana Yesu kama makofi mengi.
Chagua. Ukishachagua chaguo sahihi, malaika wanaanza kuambatana na wewe. Kwa sababu kila mtu na assignment yako. Acha kutapatapa. Hicho ndio kinakufanya kuwa tofauti. Wala sio kwamba huyu ana akili sana, alizaliwa kwenye familia tajiri. No, no, no.
Baba yetu ni mmoja, yuko mbinguni, ndiye anayenyesha, ndiye anayeachilia mvua na jua. Kwa nini Baba hajaachilia mvua juu yako? Hauko kwenye chaguo sahihi. Anakusubiri. Anakusubiri. Mwaka kesho kuna watu watakuwa wanashuhudia hasa. Hapa. Sasa kabla hujachelewa sana. Kabla hujachelewa sana. Hebu weka vitu sawa, rekebisha mapema. Haleluya. Rekebisha mapema, haijalishi wewe ni maskini kiasi gani. Ndio, nenda kwenye mfumo. Nenda kwenye mfumo mapema kabla hujachelewa. Unajichelewesha. Unajichelewesha. Sasa hapa kuna shida. Hili somo nilifundisha mwaka jana, namna ya kufanya uchaguzi sahihi. Leo sitafundisha sana hili. Nitafundisha mwaka jana. Namna utafanyaje ujue chaguo lako sahihi. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unajua kusoma historia ya TB Joshua? TB Joshua. Nani anamjua TB Joshua? Nabii TB Joshua. No, bahati mbaya sasa hakuna wanajua. Huyu ni nabii ambaye ameanzisha vitu vingi sana makanisani. Alileta mabadiliko mengi kwenye makanisa ya kinabii. Haleluya. Vingi mno, vingi, vingi. Huyu ni nabii ambaye alikuwa anakutana na mtu ana kidonda ndugu, akifanya hivi kinakauka hapo hapo. Mimi huwa nawaza wakati mwingine, lakini haya ni mawazo yangu kwamba Mungu aliona huyu anataka kuwa Mungu, wewe njoo huko. Unazidi ubinadamu, njoo huko. Sasa unataka kuwa Mungu duniani? A a. Maka alikufa katika umri wa miaka 60 huyo, akiwa bado kijana. Lakini alikuwa ni hatari. Haleluya. Ameanzisha vitu vingi sana, mfumo mpya, na amechallenge imani hizi imani ambazo hazina mashiko. TB Joshua alizichallenge na alipata changamoto kubwa, alipingwa mno, alipingwa mno na watu wote duniani, lakini akasimama. Leo Mungu alimleta Elia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia watoto wake wote duniani, sio watoto wa kawaida, ni watoto wake wa kiroho sio wa kawaida. Kwa ukimwi ni vitu vidogo, kansa ni vitu vidogo, kufanya uwe tajiri ni vitu vidogo. Kukutana naye sasa, mtoto wa TB Joshua aliyemlea ukutane naye, nenda angalie protocol inayomlinda mpaka uje ukutane mtoto wake. Acha TB Joshua, unaweza ukasubiri mwezi mzima, nabii alipo yupo. Nini na unataka nini? Sema huku huku kuza nini? Angalia huyu mtoto. Bwana sasa TB Joshua amefanya Afrika iheshimiwe. Maana wazungu kwa mara ya kwanza wamepiga magoti mbele ya Mwafrika. Kwa sababu lakini ukisoma historia yake ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu. Alisimama mwenyewe. Alichagua kimoja. Nani alikuwa bilionea kama TB Joshua? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alichagua kitu kimoja. Ukichagua chaguo ambalo ni lako, hautakuwa maskini, hautatumia nguvu nyingi, hautatoka jasho jingi, hautahangaika na watu.
Yes.
Watu watakuja wewe.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Halo?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako kama anaelewa au amesinzia. Mwanaume lazima uchague mwanamke utakayemuoa mapema. Ulimwengu wa roho ujue, upe notes, uanze kuifanyia kazi mapema. Haleluya. Sisi kutuchagulia watu na sasa mimi naomba tu nitaomba, nitafunga na kuomba. Si Mungu ni mweza yote. Wewe nani amekwambia? Umefeli. Ndio maana wanatuletea makoromboyo. Umefeli. Umefeli. Unazibaziba tu viraka. Lakini baba yuko sawa eh? Unamuonaje? Halo? Ukujipanga mapema, ukuchagua mapema. Lakini mimi Mungu wewe, nahitaji mwanaume wa hivi na hivi na hivi. Mwingine sitaki. Huyu. Ulimwengu unaomba notes. Nasikia jana kuna watu notes 2 weeks. Huyu niletee majibu. Ninachokifanya hapa na utakase, nimetoa notes huku. Nimeongea kwa niaba ya mbingu.
Nimetoa notes ya wiki ili malaika kama yuko busy kule ailisha aanze kuhangaika na hii notes. Unadhani malaika wako busy? Maana sasa sana. Kuna mzee mmoja anasema kupima kesho. Lakini mimi naenda na notes za wiki tu 14 days. Sasa Biblia inasema kama ilivyo mbinguni ndivyo ilivyo. Usije kusahau hiyo. Siku Mungu amenifundisha hiyo somo kwa mapana sana. Haleluya. Kama ilivyo unaviona vitu viko duniani hapa ni kopi ya vilivyo mbinguni. Ni kopi. Unawajua malaika wa Mungu? Kila malaika na rangi yake. Ndivyo alivyo wanadamu. Kuna rangi ya Wachina, kuna rangi ya Waafrika, kuna rangi ya Wahindi, kuna rangi ya watu wa Uingereza. Shida wao watasema wote ni weupe, lakini wanatofautiana rangi. Ndivyo malaika walivyo. Rangi ya Rafael sio ya Gabriel. Halo? Malaika huenda shule, wanahudhuria shule. Unajua hiyo? Eh? Zaburi 103:20. Soma usikie. Haleluya. Kama binadamu anavyofanya na jinsi malaika anavyopata maarifa zaidi kumhusu Mungu, ndivyo anavyoongeza nguvu. Haleluya. Malaika wana namba. Malaika wana namba. Tukisema namba 7 ni malaika yupi? Namba 9 Rafa. Na wewe hapo una namba, unajua hiyo? Kama unabisha nenda uangalie kwenye nini? Nida yako. Kama ilivyo mbinguni ndivyo ilivyo duniani.
Dunia.
Usikajifanya sana kwamba Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hiyo Zaburi umepata.
Zaburi
Malaika wanaenda shule. Zaburi 103:20.
103 mstari wa 20 anasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari,
Mhimidini Bwana enyi malaika zake. Oh, ninyi malaika zake mnaokuwa hodari. Kinachowafanya malaika wako hodari kuzidiana, na wenyewe wanazidiana. Kinachofanya malaika wao hodari, eh?
mtendao neno lake,
Mtendao neno lake,
mkisikiliza sauti ya neno lake,
mkisikiliza sauti ya nani?
ya neno lake.
Wanasikilizaje sauti? Wanapoenda kufundishwa wakasikia jinsi malaika anavyosikiliza sauti ya Bwana, na akimaliza kusikiliza kile alichokusikiliza alichofundishwa, akaenda kukitendea kazi sawa sawa, malaika anakuwa hodari.
Oh yes.
Kama ilivyo mbinguni, wewe unanisikiliza na kutendea kazi, unaenda kuwa hodari. Utakuwaje hodari?
Oh yes.
Utaanza kutofautiana na wengine, utaanza kuwa juu ya wengine, watu wataanza kutafuta.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja lakini. Jitihada hizi inabidi zianze lini? Leo. Kama una miaka 30, hebu sema, hebu anza, hebu nenda ukae. Acha kuwa busy, acha kuwa busy for nothing. Jua unakuwa busy na nini? Unapotea kwa sababu umepotea tayari. Biashara inakuwa ngumu kwa sababu umeparamia. Hauna password ya hiyo biashara. Hauna password ya wewe mwanaume au mwanamke. Ndio maana ndoa kila siku ndiyo inashikiana mapanga. Baada ya kupeana busu ni mapanga.
Piga hiyo.
Hakuna password. Haleluya. Umeliparamia tu na yeye umekuparamia basi. Kinachofuata hapo busu ni panga ni kisu. Hakuna password. Hii inaweza kuwa na hela na alichomoki. Hii alichomoki hii. Unaenda kwa karibu, unalipulizia, unalivuta, linakuja bila akili kama zezeta. Lakini uzezeta ukiisha, kisu kinatembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda Namna ya kuchagua, unieleze kidogo namna ya kuchagua, namna ya kuchagua, namna ya kuchagua. Ninachaguaje nabii? Ninachaguaje? Vitu ni vingi. Kuna wanasheria, kuna ualimu, kuna biashara, kuna udaktari, kuna utumishi, kuna unabii, kuna uapostoli. Unachagua nini? Kuna uaskari. Ninachagua nini? Chaguo sahihi ni lipi? Kuna urubani wa ndege, chaguo sahihi ni lipi? Kuna wanamuziki. Namna ya kuchagua ili uanguke kwenye chaguo sahihi. Dunia ina vitu vingi vizuri, lakini vyote sio vya kwako. Kuna cha kwako, na ukishakiishi hicho kitafuta vingine vitakuja vyenyewe. Halo, mimi hapa ni nabii. Mwanzo sasa kila daktari, hebu shughulikia hivi. Daktari amekuja mwenyewe. Utakuta kuna mwanasheria, nikiwa na shida na mahakama mwanasheria. Nikiwa na shida hapo utakuta kuna askari huyo hapo. Nikiwa na wewe askari. Baada ya kusimama kwenye kusudi, baada ya kuchagua, askari anakuja, daktari anakuja, mwanasheria anakuja. Nikiwa na sheria, wewe mwanasheria. Nikiwa na shida ya askari.
Mpe Bwana Yesu shangwe zaidi.
Vitakuja.
Yes.
Ukishasimama kwenye chaguo sahihi, vitakuja.
Amen.
Uweze ukatumikia vyote, tumikia kimoja, alafu kimoja kikishakuwa maarufu kitafuta na vingine vitakuja vinakimbia.
Oh yes.
Pesa itakuja inakimbia.
Jesus.
Nikisema ninaepo hapa watu wanataka kukanyagana, mpaka niwaambie maepo yanatosha.
Kabisa. Chapie Bwana Yesu kama kofi mengi tena.
Nikisema kuna yai watu wanataka kukanyagana, mpaka niseme jamani mayai yanazidi, ndio wanaanza kutulia. Wanakuwa wanaleta nini? Hela.
Ndio.
Hela. Hela. Nimeuza duka. Eh?
Hapana.
Nimeenda kuuza mtumba.
Hakuna.
Hela si imekuja?
Ndio.
Hela. Nini?
Pesa. Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Namna ya kuchagua. Namna ya kuchagua. Zingatia kusudi lako ili upate chaguo. Ili upate chaguo sahihi. Haleluya. Zingatia kusudi lako. Kusudi. Kila mtu ana kusudi lake. Mungu hajakuumba hivi hivi tu. Wakati unaumbwa kikao kilikaa mbinguni. Wakasema tunahitaji kumuumba mtu anaitwa fulani. Na wajibu wake ni 1, 2, 3. Haleluya. Wajibu wake ni moja. Kuna wajibu mkuu uliopewa, ndilo kusudi lako duniani. Haleluya. Kusudi lako. Kwa hiyo kile unachokichagua hakikisha kinaendana na kusudi lako. Kusudi nabii ni nini? Mwingine anajiuliza kusudi ni nini? Kusudi ni hatima ya maisha yako. Kusudi ni point ya maisha yako. Kusudi ni kile Mungu alichokuumbia ufanye. Kusudi ni mustakabali wa maisha yako. Ni kile kitu ambacho Mungu amekuita duniani ukitekeleze. Tumekuja kutumika duniani, tumekuja kutoa huduma. Halo? Hata kama unajiona unafikiri unapata pesa, umeshatoa huduma tayari. Kuna aliyetengenezwa hapo Musoma, yeye aende asome vitu kutoka viwandani atuletee Musoma, halafu huyu achukue auzie wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wadogo auzie huko, na pia ale ashibe aende kuhubiri.
Oh yes.
Alafu aende kuhubiri aombee wagonjwa wapone.
Amen.
Mgonjwa aende awa. Tunakuja kutoa huduma. Unakuja kutoa huduma gani duniani? Ndilo kusudi lako. Sasa kule mbinguni sikula kwamba tulikuita wewe uwe mfanyabiashara, alafu kanisani unafanya nini? Sasa wewe tulikuita wewe nabii, huko mtumbani unafanya nini? Haleluya. Wewe tulikuita uimbe na pia utabiri, huko Mererani kwenye migodi huko unafanya, utaangukiwa na vifusi. Watapona wote, utakufa wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa maana ya kusudi?
Amen.
Umeelewa maana ya kusudi?
Kusudi.
Kusudi ni nini? Kusudi ni hatima ya maisha yako. Ni station, ni password. Haleluya. Ndio shughuli ambayo inayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi. Mwingine anasema nitajuaje kusudi langu, nitajuaje? Naenda haraka haraka. Hii nilifundisha mwaka jana. Hapa napita tu haraka haraka sana. Lakini mwaka jana ilikuwa ni topic kubwa. Nitajuaje kusudi langu? Nitajuaje? Nitajuaje mimi kweli nimeitwa kupiga muziki? Nitajuaje? Mtu mwingine anaweza kuwa ameenda kwa sababu rafiki yake naye ni mwanamuziki, kwa sababu baba yake naye ni mwalimu, naye anakuwa mwalimu. Sio sababu. Baba kuwa mwalimu sio lazima uwe mwalimu. Baba kuwa mchungaji. Sio mtoto wangu mimi hawezi kukanyaga hapa, sio mchungaji. Sio. Na huyu anakanyaga tu sababu ya vyombo, yeye tutatoa chini. Haleluya. Ndugu zangu, kile kikifika hapo kinasema kimeshajua. Hakiwezi kuzunguka hata ikipita akija. Anafanya nini? Ni mchungaji? Ah, ni mtoto wa mtumishi tu. Ah, ni mchungaji? Hapana. Sasa madhabahuni anafanya nini? Halo? Baba, pale madhabahuni, wewe ni mchungaji, kama ni mchungaji kanyaga huko. Sio mchungaji, stop, au huko. Huko ni kwa makuhani. Halo? Maana makuhani tuna makuhani pamoja na utakatifu ule nao tuna mafuta original. Hata kama nina dhambi siangalii kama wewe. Inaweza nikatoka gesti bado mpaka ukashuka. Halo? Kwa sababu ni assignment. Usika na mtu anashusha kwa fikiri mtakatifu sana. Anasema labda inafanya sio nguvu za giza. Maana Mungu inafika mahali Mungu anakutumia kama daraja. Siku nyingine tunayo kanisani, unaiacha tu hiyo hiyo. Sasa unaisha liambia nisikie, unaniambia nisikie. Twende. Lakini bila kuangalia kuna kitu nafanya na maana. Twende. Halo. Mimi nimeacha uzinzi ndio hapa. Lakini kazi nyingine inapiga. Sasa mbona Mungu hajalipiga hili? Mungu hajalipiga. Inapiga kama daraja. Siku ya mwisho ndio kitaelewa. Mwingine wote anaona hivyo. Wewe toa zaka, hataki kutoa zaka. Twende. Ubaki na umaskini wako na kukunguta. Sasa hataki kutoa kidogo. Twende. Yesu anatenda ndio kweli baba, wamtendea nini? Hakuna chochote. Unashangilia tu. Kwa nini hakuna chochote unaanza? Haleluya. Kwa hiyo sio katisho na upako. Upako sio kiwango cha utakatifu. Mungu anaweka wakati mwingine anaamua kumtumia mtu kama daraja ili kazi zake ziende. Haleluya. Ziende. Ndio maana watumishi kama unadhani watumishi watapita itakuwa ni free pass? No. Kila mtu atakuingia kwenye wokovu. Ingekuwa hivyo tungekuwa na free pass. Sasa nilikuwa nakwambia, kwa nini makuhani, kuhani ana password ya kuhani? Haleluya. Unaweza katenda dhambi mbali Mungu akamwambia, lakini wewe sio hivyo. Unatenda dhambi unakufa hapa hapa. Haleluya. Unaona kama mimi hapa sasa nakuwa bado baridi. Ingawaje natoka jasho. Unanipa shilingi ngapi na mimi? Unafia nini? Ndio kusudi langu. Sio, unanielewa? Kitu chochote unachokifanya ukasikia unakunywa maji baridi, kinakufurahisha. Ujue kwamba hicho kitu hakikufurahishi bure. Na usikawa na kusudi lako. Sasa namna ya kuishi kusudi. Unashauriwa, tumia muda wako mwingi kwenye kusudi lako katika kuliko kitu kingine. Ukishajua kusudi lako, haleluya, muda wako mwingi ushughulishe kwenye kusudi lako. Wewe umeshajua kusudi lako ni kusuka. Hata ukiingia YouTube, angalia wana mitindo wanaosuka. Usiangalie vya siasa vya Tanzania, angalia wasusi, mitindo ya kisasa iliyotoka. Siasa sio sana. Wewe unaangalia siasa, wewe yeye anakusaidia nini? Lakini ukiangalia, ukiingia kwenye YouTube unaingia kwa faida. Kuna kitu utatoka nacho.
Ukija mtaani unasema wewe tena hiki kichwa hiki njoo. Ukimsuka mmoja atakuwa tangazo. Halo. Tumia muda wako mwingi kwenye kusudi. Hata kama kusudi lilianza rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unajua kusudi lako ni kuvua samaki. Angalia kwenye hata ukiingia YouTube. Angaika na kuongea na wavuvi. Haleluya. Angaika na hilo, angaika na hilo sana sana sana. Umeshajua kusudi lako ni mtumishi. Angalia watumishi, angalia watumishi. Unashajua kusudi lako ni uimbaji. Angalia waimbaji wa ndani na wa nje. Sikiliza historia yao, walianzaje? Walikutana changamoto gani? Walitatuaje? Kitu gani kinawafanya kuwa maarufu kiwango hicho? Huko mahali hapa.
Amen.
Faida za kusudi, faida za kusudi. Namna ya faida za kusudi ndio faida za kusudi. Ukisimama kwenye kusudi lako, kusudi lako ni nini? Kitu ambacho Mungu alikuumbia ufanye. Ukisimama kwenye kusudi, haleluya. Namba moja, faida namba moja, utakuwa mtu mkubwa kwenye hicho kitengo. Utakuwa mtu mkuu, utakuwa mtu maarufu. Watu watakuja kwako, watu watapiga magoti, watu watakuinamia, watu watakupa pesa, watu watakusemea vizuri. Koma, ukikomaa na kusudi, halo, utakuwa mtu mkuu. Kila mtu anajua kuwa mtu mkuu. Unaona, si unaona, si watu wanadharau watumishi wa Mungu, si wanawadharau. Mimi nilianza watumishi sema nini? Hii full stop watumishi kudharau. Leo mara ya kwanza watumishi wataanza kuheshimiwa. Haleluya. Nakumbuka daktari mmoja maarufu hapa mjini akawa anaomba namba yangu ya simu eti niende kumhudumia msaidie, niende nimfuate. Akasema wewe mimi unaumwa wewe, wewe si daktari ejiti. Kama unafikiri unaweza kutibu, njoo kanisani na uombewe mbele ya watu.
Oh yes.
Alikuja ananipokea. Leo ananiletea watu kweli kweli.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Akifika hapa anaenda pale. Nenda pale.
Ongeza tena shangwe kwa ajili ya Yesu.
Akija sitafuti heshima, lakini nataka watu wajue Mungu.
Oh yes.
Ndio maana naye siku zote mimi niko kwenye kusudi si. Nilikuwa na makampuni kwa nilifunga, nisimame na kusudi. Biashara nilijua itanifanya kuwa mtu mkuu. No. Mako sio kusudi langu. Kitakachonifanya kuwa mtu mkuu ni nitakaposimama kwenye kusudi hili. Mwaziri atakuja, rais atakuja, mkuu wa mkoa atakuja, watakuja.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi.
Kwa sababu hicho kitu kitapatikana kwako tu. Vingine watakuwa navyo wengine. Hicho kitapatikana kwako tu. Watatafuta kwenye mkoa, watakuta ni wewe. Watatafuta kwenye wilaya, watakuta ni wewe. Watatafuta kwenye kata, watakuta ni wewe. Watakukwepa, wataenda nje ya nchi, watasema rudi Tanzania, Musoma, Nyakato, maziwa. Namkumbuka yule mama mganga anasema alikuja hapa akakuta tuna shida. Akarudi akamwendea mchungaji mmoja. Sasa pale hii kesi siwezi pale. Akabidi arudi. Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kishima utaona makana yote, utaona mawaziri hata
Oh yes.
utafanyaje? Watakuja. Mtu amevunjika mguu, hataki ukatwe, atafanyaje? Alafu anajua kuna mtu atafanya mfupa wa mguu. Kwa nini asije? Akija anakuja kwa adabu. Atakuja kwa adabu zote.
Kabisa.
Utampa faida ya kusudi, utakuwa mtu namba mbili, utaheshimiwa. Nani hataki kuheshimiwa bwana? Eh? Mbona unataka kudharauliwa?
Hayupo baba.
Mungu amesema tutaheshimiwa. Haleluya. Mungu amesema mtakuwa watu wakuu. Utaheshimiwa. Usitaki kudharauliwa mwanangu. Tafuta heshima. Kwa ajili Mungu apate utukufu. Neno linasema hivyo, Mathayo ngapi? 6:10 na ngapi? Nuru yenu na iangaze, matendo yenu yajulikane, na Baba mbinguni afanye nini?
Atukuzwe. Haleluya. Namba tatu, utapata faida, maana utakuwa tajiri. Unaanza kupata jibu letu la mstari nani? Swali la kwanza. Kwa nini watu wanatofautiana? Huyu alikusoma kwenye kusudi, huyu akaanza kuhangaika. Utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, nyingine tumalizie hapa hii topic ya mwisho. Utatafutwa na watu. Utatumia nguvu nyingi sana. Watu watakuja wenyewe. Yusufu hakuhitaji semina wala shule au chuo kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri, kwa sababu Mungu alikuwa amempa tayari. Kuna kitu Mungu amempa tayari. Usijua. Utakijuaje? Sikiliza moyo wako unapenda nini. Nimekupa vigezo. Moyo wako unapenda nini? Kitu gani moyo wako unatamani sana? Kitu gani ukifanya unasikia unakunywa maji baridi? Kitu gani ukifanya watu wanabarikiwa? Ukifanya tu watu wanabarikiwa. Mimi nakuwa niliokoka. Mtu mmoja ambaye ni kahaba aliniambia, kati ya vitu ambavyo nimefanya vya maana yeye ni kuamua kuokoka wewe. Sasa unaona jua kuokoka ni kufanya. Hadi kahaba aliongea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbe Mungu alitumia kinywa cha kahaba, maana Mungu alikuwa anajua naenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa yes. Kusudi nani ya mwisho kabisa, aina ya kusudi, aina ya kusudi, aina ya kusudi. Kusudi inaweza ikawa biashara. Kusudi inaweza ikawa utumishi. Kusudi inaweza ikawa uimbaji. Kusudi inaweza ikawa ualimu. Kusudi inaweza ikawa kuwa wanasheria. Kusudi inaweza ikawa mchezaji wa mpira au netball. Kusudi inaweza ikawa kilimo au kufuga. Kusudi inaweza ikawa kusuka, mwanamitindo. Kusudi ina tofauti nyingi sana. Haleluya. Jibu letu la kwanza, kuchagua. Kwa nini watu wanatofautiana kwenye maisha? Hawa walichagua sahihi ama walichagua vitu